Tika. Aya, amenipiga kitu kizito. We Mungu. Aya, aya, aya.
Mganga huyo anapatikana katika pori la Kalole.
Kwa nini wazazi mkaingia patano? Naumia mimi, kizazi changu sadaka, sina mtoto, ndoa ugomvi tu, raha ya ndoa ni watoto, sina hata wa kusingiziwa.
Usiogope, akikuuliza chochote mjibu.
Nina.
Yaani nimechoka.
Pole sana mke wangu. Ila bibi, umekumbuka kuniletea ndizi?
Nimeleta vyote. Ngoja niingie ndani nikaangalie.
Haya mke wangu.
Ay, nimo ndani.
Sawa.
Ah.
Ina maana hajakuona?
Ngoja mimi niende.
Ndiyo kijana, karibu na kusikiliza.
Asante mtaalamu. Mtaalamu, nimekuja hapa na shida moja ya kupata mtoto. Yapata miaka 2 sasa hivi nipo kwenye ndoa, sijabahatika kupata mtoto.
Aha. Kwa hiyo shida ipo kwako au kwa mke wako?
Kusema kweli hata sijui. Lakini kuna mtu mmoja aliniambia kwamba shida ipo kwenye mizimu ya wazazi wangu.
Hebu nyosha mikono yako hapo niangalie. Nyosha hivi. Aha. Ni kweli wazazi wako walifanya mapatano na mizimu yao, hivyo basi ahadi ni deni, unapaswa ulipe.
Mtaalamu, mbona sikuelewi? Sasa mimi nitawezaje kulipa?
Aha. Lazima ukubali damu yako itolewe kafara. Mtoto wako wa kiume utakayempata unatakiwa ulipe deni kumalizia patano la wazazi wako, au mtoto wako wa kwanza utakayemzaa ukubali awe mtu wao daima. Hivyo chagua mmoja wapo.
Mtaalamu, naomba unipe muda kwanza nikajifikirie, nitarudi.
Sawa, mimi nipo nitakusaidia. Karibu sana kijana.
Asante sana.
Sawa.
Salia. Huku natoka wapi?
Hii ndio njia pekee itakayokufikisha kwa mganga, na nilijua utapita hapa. Nitakupa hiki kifaa, utakivaa na utakishika kwa dole gumba, kitakusaidia na hautaonekana kwa mtu yeyote yule. Hakikisha unapofika pale, kifaa changu nichukulie kwa mkono wa kushoto, kitakusaidia. Nakutakia safari njema.
Sawa, asante.
Ulongo, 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 kumgina, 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 kumgina.